Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kuweza kututazama. Hii ni Njochi TV. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kucomment na kushare ili kuweza kutupa nguvu katika kazi ambayo tunaendelea kutenda. Kwa namna hivyo, acha ni kukaribishe kuweza kufuatilia matukio yetu ambayo tunayaanzia katika jiji la Baraka. Ni kwamba mkutano mkubwa umeweza kuandaliwa nayo Wizara ya Usalama pamoja na Mambo ya Ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini kwa usaidizi na shirika la Umoja wa Mataifa MONUSCO kitengo cha raia. Mkutano huo umekuwa na lengo ya kuweza kukutanisha watu wa tabaka mbalimbali kwa ajili ya kutafuta amani ya kudumu kati ya makabila yanayoishi katika jiji la Baraka na yale yanayoishi katika kijiji cha Bibokoboko. Takumbuka kwamba katika siku zilizopita uhusiano huo umeweza kuvunjika kutokana na hali mbalimbali za ukosefu wa usalama ambazo zilikuwa zikiripotiwa mara kwa mara kati ya makabila hayo ambayo yanaishi katika maeneo hayo. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba mwakilishi wa waziri wa usalama na mambo ya ndani katika jimbo la Kivu ya Kusini, Mheshimiwa Hamisi Lupota, ameweza kuendesha kikao hicho na kuomba watu kutumikia amani ili mradi kwamba waweze kuishi kwa maridhiano ambayo ni ya muhimu katika maisha ya mwanadamu na kudumisha usalama ambao umekuwa ukipotea katika maeneo hayo. Kwa namna hivyo, na kukaribisha kuweza kumtegea sikio jinsi alivyotamka kuhusu swala la mkutano huo kwa malengo yake ambayo ameweza kuonesha hapa. Karibu.
Maana yake singekuwa hapa kama waziri hakunituma. Baki waziri alitiliwa mkazo na njoo akakubali hiki kikao kio, sababu mwenye alikiita ni waziri. Ukafata makadi ma invitation, mwenye alisaini na mwenyewe aliorganize kikao ni nani? Waziri, na akasindikizwa na MONUSCO. Na kama mimi niko hapa kama vile expert kwa ministère intérieur, ni sababu waziri alisaini ordre de mission amekuja hapa na kuja kusimamia mambo. Ndio maana unaona tuko hapa tangu asubuhi mpaka jioni, ili amani ipatikane katika mtaa wa Fizi na jiji la Baraka. Na kwa kweli tunaona leo mabadiliko inakuwa kidogo, watu wanaanza kucheka ambao walikuwa wanacheka jana, leo watu wanakuwa wanacheka. Watu ambao walikuwa wanakula pamoja, leo wanakula pamoja. Watu ambao walikuwa wanapatiana mikono pamoja, leo wanapatiana mikono. Hii ni kuonesha kama kweli hata mtoto wakati anazalika haiko ile ile siku ndio anatembeaka. Mimba inaingiaka, inakomaa, mtoto anazalika, anaanza anaikaa, kisha anaanza kutambara na hivi atasimama. Na sisi tunaona kama hapa kweli kuko mtoto mwenyewe anazalika, ataanza kutambaa, nani kuikala, kutambaa na mpaka vile atatembea.
Sambamba na hali hiyo, mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, Bwana Hamisi Lupota ameweza kukazia hasa zaidi sana kuhusu ujumbe wa amani ambao ndio wameweza kutaja kwamba katika kikao hicho wamekubaliana kuweza kuupeleka hasa katika kijiji cha Bibokoboko ambako makabila yote hayo yatakutanana na ujumbe mkubwa wa wizara hiyo ya usalama pamoja na viongozi wa ngazi za juu ili kuweza kutekeleza kile ambacho wameweza kukubaliana katika kikao, kuweza kutangaza ujumbe wa amani na kuomba watu kuishi kwa amani kati ya makabila hayo mawili ya kijiji cha Bibokoboko pamoja na jiji la Baraka. Mpenzi mtazamaji, na kualika kwa mara nyingine tena kumsikiliza Bwana Hamisi Lupota alivyozungumza kuhusu swala hilo.
Recommandation ya kwanza ilikuwa ni ya kwenda sasa Bibokoboko na macommunauté zote ili kwenda sasa kupana message ya amani, kupana habari ya amani ya kusema kama hivi tuko ndani hapa tunatafuta nini? Amani. Na watu wote, macommunauté ya Babembe, communauté ya Wafuliru, communauté ya Wanyindu, communauté ya Banyamulenge, tunakubaliana sisi wote kufanya ile journée ya kwenda pale ya kufanya lancement ya message ya paix, na ile wakubwa watakuwa ili amani Ingie watu waone kama watu wanakuwa na rapprochement. Ya pili ni message ya kukutanisha wasultani wa asili, sababu najua problème yenye iko naleta shida hapa ni problème ya udongo. Sasa wasultani wa asili wote wa Fizi wote kama ni 18 wa chef de groupement wakakutana na quelques chefs de village. Sasa watakutana tuongelesha sasa ukweli juu ya problème ya mambo ya gestion ya udongo, ili tumalize tujue huu udongo ni wa nani, huu ni wa nani, ile mambo ya fujo ya udongo ifanye nini, imalizike na watu waishi kwa amani na kwa masikilizano na kwa upendo na umoja na undugu. Kwa sasa raia wote wapeleke message ya amani. Tulikuwa mvita jana, lakini leo kupitia hiki kikao tunapenda amani ingie. Message yenyewe tunapenda ya watu kupeleka raia na wasultani ambao tuko nao ndani na watu wa makabila mbalimbali ni kupeleka message ya amani na ya upendo na ya undugu na kuonesha kama kweli jana tulikuwa mvita, lakini leo tunakuwa naenda sasa katika hali ya undugu, hali ya amani ili tuishi vizuri, sababu kwenye vita hakuna maendeleo, lakini tukaungana mkono kwa mkono makabila yote tutapata amani, na kisha amani tutapata maendeleo. Na sisi hapa tuko tunapenda maendeleo ingie katika vijiji, maendeleo ingie katika mtaa wa Fizi na katika jiji la Baraka.
Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, ni kwamba washiriki vile vile kwenye kikao hicho wameweza kutoa maoni yao na kutaja kwamba wanaona mwangaza kwamba mahusiano ama ushirikiano huu ambao ulikuwa ukipotea baina yao na wale ambao ni wa makabila mbalimbali yataweza kurejeshwa kwa amani na kila mtu atatumikia amani kama jinsi wamekubaliana katika kikao hicho. Kwa hivyo wao pia wameweza kutoa maoni yao kutokana na swala hilo. Karibu kuwasikiliza.
Mimi kwa mkutano nilialikwa kama vile président wa mutualité ya Banyindu mu ville ya Baraka. Na kwa kweli kama watu wanakutanana wanaweza kupata suluhisho fulani. Uswate na kama ninyi mwenyewe wenyewe hamwezi mkaweza, mnaweza kutafuta njia hata fasi nyingine.
Nini ambacho kiko pale katikati ambacho kinakuwa kama vile blocage?
Blocage ni kwamba washikilia silaha ambazo haziko contrôlées na serikali ziko mingi. Ba porteur ba maarmes illégales bako wengi mwa hii pori yetu ya hapa, kwa sababu hakuna watu wa Ibokoboko wala wa Baraka, hakuna wenye walikataza wengine wasiliane, lakini ni mabandi ambao wako ndani ya manjia. Kwa hiyo ile ndio ilisababisha ile mtengano. Sisi raia tuwe wazi kwa kudénoncer wale washikiliaji wa bunduki ambazo haziko za serikali.
Mimi nimealikwa kama chef de village wa Bibokoboko ya pili. Hii mkutano inaweza rudisha amani. Na amani, unajua kama watu wote wanahitaji amani. Gisi tunaona hali ya mkutano huenda unaweza rudisha amani. Unaona politiki mubaya inaweza tuma watu wanakuwa wanaingia mu mizozo ambao hawezi kimaliza, lakini tunajua kama gisi tuliongea, watu wa Bibokoboko walifika Baraka, wa Baraka wanaongea, wanasema chenye kiko kuroho. Tunapenda tuache vitu ya kusema mambo yenye haiko kuroho. Tunapenda tuwe wazi kwa maneno ambayo tutasema. Watu wote wenye kuwa Baraka, wenye kuwa kando kando ya Baraka, sisi sote tutafute amani ya kudumu ndo kuishi. Hakuna mtu mwenye anaweza maliza mwingine. Hiyo mtu mwenye anawaza hiyo ni mawazo mubaya, lakini tunajua Baraka wana haja ya Bibokoboko, Bibokoboko wana haja ya Baraka.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, nakushukuru sana kwa kuweza kuambatana pamoja nasi, na nitakusihi tu kuendelea kutazama video zetu. Tambua kwamba hii ni Njochi TV inayokupa matukio kila mara ambayo yanakuwa yakiendana na mambo ya kisiasa, kijamii, usalama na mambo mengine kadhalika. Kwa namna hivyo, labda tu niseme kwamba naitwa Baomesadi François ambaye nimekuletea matukio kwa siku ya leo na kualika nikisema kwamba uendelee kusubscribe na kushare na kucomment ili muwe wengi kuweza kuwa mkifuatilia video zetu kwa muda mwafaka. Chao.
Unaangalia Njochi TV Online Radio. Online Radio.